بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika siku zilizopita mbili tulikuwa tumesimama kuielezea jamii ya jahilia, yani mujtama wa kabla ya kuteremshwa kitabu cha Qur'ani. Lengo ilikuwa si historia, yani si sera, yani lengo ilikuwa ni kuweta taswira fupi ya mujtamai ule kwa min ajili ya kuweza kufahamu utendakazi wa kitabu cha Qur'ani, hususa katika nyanja za kimalezi, jinsi ilivyoweza Qur'ani kuwabadilisha watu waliokuwa hali ile, hawana mbee, hawana nyuma, hawana elimu, hawana fikra yoyote, watu waliosikilia hadi ya kumtengeneza Mungu kwa mikono yao, kisha wakarudi wakamla. Pale ndipo twataka sisi ifahamike Qur'ani ilifanyaje. Na hapa ndipo mahala Waarabu walijisahau. Waarabu kwa jumla. Na kwa nini nazungumza Waarabu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba pale ndipo kitovu cha dini, si masala ya ukabila. Pale Arabuni ndipo mahala Mwenyezi Mungu ameweka kheri zote. Kwanza, kheri yake ya kwanza ni kwamba mtumi wake alimtuma pale, ambaye ni Sayyidul Mursalin. Kheri ya pili, kitabu chake ambacho ni Khatimatul Sharai alikiteremsha pale. Tatu, ameweka neema za kimada, hizo patroli, dhahabu, gesi, zote ziko wapi? Ziko pale. Yani ni mahala Mwenyezi Mungu amepandalia kuwa ndio moyo wa Kiislamu, wa kidini, wa kisheria, wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kila kitu ni pale. Lakini Waarabu mahala ambapo wamesahau ni kwamba wao siku walipotukuka katika huu ulimwengu ni siku walipokuwa Waislamu. Hili wamelisahau. Wao katika taswira zao, wengi wao wako wale wasomi wanazuoni hunena maneno haya, wengi wao waona ni ule Uarabu wao ndio uliowafanya wao wawe watukufu, na ilhali Waarabu hawana tarikhi ya utukufu walipokuwa Waarabu.
Utukufu walionao Waarabu ni walipokuwa nani? Waislamu. Na ndio mmoja katika wanazuoni akanena, hawatarudi Waarabu kwenye utukufu isipokuwa siku watarudi kwenye Uislamu. Na nyinyi angaliani leo zile zile sura za kijahilia, lakini kwa mipangilio ya leo yako pale pale, kupiganwa bila ya mipango, mambo yanayofanyika kule, Allahu Akbar, hayaneneki. Na hapa ndipo nataka nifunge leo, niingie kwenye mlango mwingine. Nataka niwanukulie maneno ya Ibn Khaldun kwanza, mpaka baadhi ya watu wasione kwamba mara nyingi napenda kunukuu maneno yasiokuwa Waislamu, lakini ni wataalamu. Ibn Khaldun ambaye adaiwa ndio mtaalamu wa kwanza wa mambo ya kijamii. Hizi elimu za kijamii zote zimezoviva miaka hii 200 300, alotangulia ni nani? Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ana kitabu amekiandika, ni utangulizi wa kitabu chake cha historia, na kitabu cha historia kikubwa. Lakini kabla ya kile kitabu kikubwa cha historia ameandika kijitabu kimoja kama utangulizi, akakiita Muqaddima. Leo kimekuwa maarufu cha mkuliwa Muqaddimatu Ibni Khaldun, na kimefasiriwa kila lugha. Wasemekana ndiyo misingi ya kwanza ya kijamii iliyoasisiwa katika kusoma jamii, katika Muqaddima. Na nawaomba mkisome hichi kitabu, ni muhimu sana, kuna maneno mingi ndani ya muhimu, pamoja na ubinadamu wake kuna na ya upungufu, lakini nataka mumsikize anavyowazungumza Waarabu. Asema innahum, katika kitabu chake hiki, innahum, hakika wao, yani wao nani? Waarabu. Waarabu wapi? Wajahilia. Bitabiati tawahhushi alladhi fihim, ile tabia ya unyama ilokita katika nafsi zao. Anaizungumza maneno haya nani? Ibnu Khaldun. Asema atawahush wa idha alwuhushu, wuhushu si ni wanyama, alwahash ni mnyama, atawahush ni tabia za kinyama. Asema zilikuwa zimekuwa kama ndio maumbile yao, bitabiati tawahushi alladhi fihim. Sasa watakuwaje? Walikuwa ni ahlu intihabin, ni watu wa kunyakua, wanahab, yani upita wakimnyang'anya huyu wakinyang'anya huyu, maisha yao ilikuwa maisha ya kunyang'anyana. Waaithin, na kueneza uchafu. Yantahibuna ma qadiru alayh, wao hunyakua kile wawezacho kukinyakua, na ni fakhri. Na wakirudi kwenye zijiji zao, wakiketi katika mabaraza yao kuifakhiri, kila mmoja hujifakhiri amejepa ngapi, amewatia mtanga wa mato watu wangapi, ameua wangapi. Ndio yalokuwa mazungumzo kwenye mabaraza yao kawaida. Aendelea Ibn Khaldun asema, wakana dhalika, hilo la kuiba kunyakua, maldhudhan, lilikuwa kwao ni jambo la tamu sana, lima fihi min alkhuruji an ribqati alhukm, kwa sababu ni jambo ambalo haliwalazimishi wao kuweko ndani ya pingu za sharia au kanuni. Na ndio asema hakukupatikana nidhamu ya kisiasa kwa Waarabu. Ibn Khaldun asema ilipokuwa Waarabu ni watu wapenda kufanya watakalo wakati watakapo kama wanyama, hawakuweza kuweko na nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu ya kufunga usifanye utakalo popote utakapo, kukuwekea mipaka. Kwa hiyo Waarabu watu wote, kulikuwa kuna dola Fursi, kuna serikali, kuna jeshi, kulikuwa kuna dola Rumu huku, kuna serikali, kuna jeshi. Lakini kwa Waarabu katika tarikhi yao kabla ya Uislamu hawajui kabisa kitu huwa mkuliwa serikali, Hawajui kabisa kitu huwa mkuli wa nidhamu ya kisiasa inaowakusanya pamoja. Alokuya kuwakusanya peke yake ni Mtume. Kwa hivyo na leo watengeneze Jamia al-Arabia, watengeneze kila chombo kinachoitwa chataka kuwakusanya Waarabu. Hawawezi Waarabu kukusanywa na chombo chochote cha kisiasa mpaka dini peke yake. Ibn Khaldun anena maneno haya. Dini, na dini ya kihakika, si dini ya kupigiwa debe na serikali fulani wala serikali fulani. Hawawezi. Hakuna tamaa ya umoja wa Waarabu kwa Uarabu. Tutasubiri sana. Peke yake itakachokuweza kuwakusanya ni hiki. Aendelea kunena fatabiatuhum, maumbile yao. Ibn Khaldun si mimi jamanini. Fatabiatuhum, maumbile yao Waarabu, intihabu ma fi aidin nas, ni kunyanyasana, ni kupigana, ni kunyakuana, ni tabia yao ya kimaumbile. Wa inna rizqahum, na maisha yao siku zote iko katika nta za mafumo yao. Yani wao ni kutumia silaha zao kutafuta maisha yao. Walaisa indahum fi akhdhi amwali nasi had, hawana mipaka katika kunyakua mali ya watu. Yantahuna ilai, bal kila kinachofikia mato yao wao watakitukua. Huyo ni nani? Ni Ibn Khaldun. Tumwate Ibn Khaldun. Nachotaka mimi si kuwakejeli Waarabu, ila wengi katika sisi tuna damu za Kiarabu. Nalotaka mimi ni kukuonesha utukufu wa kitabu hiki cha Qur'ani katika kuleta mageuzi. Kiliweza kubadilisha watu aina gani? Sasa tuzunguke twende magharibi. Si kwa sababu twataka sana kuwasikia wa magharibi, lakini bwana lile neno hunena walfadlu ma shahida bihil a'da'u, ile fadhla huwa kubwa zaidi ikiwa ushahidi maadui. Leo akitoka mtu asokuwa Muislamu akaisifu Qur'ani, akatoka mtu asomwamini mtumi akamsifu mtumi, ushahidi ule una nguvu. Kuna mtaalamu mmoja wa kimagharibi aitwa Karl Marx au Thomas Carlyle. Ana kitabu aitwa akiita Al-Insanu Dhalikal Majhul, kwamba mwanadamu mpaka sasa hatuyamuyua uzuri. Madhumuni ya kitabu chake kwamba mwanadamu amesomwa kisawasawa, ameeleweka. Yeye athibitisha kwenye kitabu hiki kwamba bado hajaeleweka mwanadamu. Katika kitabu hiki amekuja kuwazungumza Waarabu. Sasa nataka muwasikilize, niwanukulie maneno yake kwa harufu. Anena laqad akhraja Allahu al-araba bil Islam, hakika Mwenyezi Mungu amewatoa Waarabu kwa Uislamu, si kwa Uarabu, kwa Uislamu. Mina dhulumati ila nur, amewatoa kwenye giza akawapeka kwenye nini? Mwangaza. Wa ahya bihi, akahuisha kwa Uislamu Mwenyezi Mungu ummatan, akahuisha taifa khamila lilokuwa limetulia tuli, simandia leo, yani lituweme kwa lugha zetu, mwayua kutuama, yani hakutingisiki kitu, yani kumezia. Kwa hiyo yanena Uislamu uliweza kuhuisha umma uliokuwa umetuama, hauna chochote. Aendelea Karol asema la yusma'u laha saut, hausikiki sauti yake kabisa ulimwenguni. Hakuna hata yao kamwe ulimwenguni kwamba kuna watu wa Waarabu, hakuna kabisa, hakuna sauti kama yao. Wala yuhasu fiha haraka, wala hakuna anaohisi hata kwamba kuna haraka. Kuna Waarabu waweza kufanya fujo, yani katika ulimwengu ngao ukapigwa hesabu na wewe kwamba waweza kufanya maandamano, waweza sijui kufanya kadhaa, hupigiwi hesabu kabisa.
Hata kukiketiwa, kugawanywa keki, husahauliwa kabisa kwamba wewe uko. Wala yuhasu fiha haraka. Aendelea huyu asema hatta sara alkhumulu, mpaka ikawa kule kutuama shuhratan, ndio inalao. Sinyi Waswahili majulikano kwa ukarimu, kwa kupenda wageni. Sasa kuna kila mtu si una sifa yake. Ilikuwa ukitaja Waarabu sifa inayojitokeza watu wamezotuama bwerere, hakuna chochote. Asema hatta sara alkhumulu shuhratan, ikawa kule kutuama ndio inalao limezotangaa. Walghumudhu nabahatan, na kutoeleweka kwao ndio uwerevu wao. Wadhaa, na kupotea kwao hawaielewi, hawana umoya, hawana kiongozi. Rifatan, ndio cheo chao. Wadhafu, na udhaifu wao ndio quwatan, ndio kama nguvu yao inayojulikana. Washarara, na tete tu kwao, hariqan, huwa ni moto. Mumemwelewa jamani? Tete huwa ni moto, umeelewa nini yani? Yani tukikosekana katiti, tukikosana katiti tumboko, tukikhtalifiana katiti tu, yani nini? Zita. Ndio hiyo washararata hariqan, na tete tu huwa ni moto. Washamala, lakini Uislamu ukaja ukawainua Waarabu. Washamala nuruhul anha, nuru ikaja ikasambaa ulimwengu mzima. Wa amma dhauhul arja, mwangaza ukapija pambizo zote. Ma huwa illa qarn, ilikuwa ni karni moja tu kazi iliyofanywa, yani karni miaka 100 peke yake. Baada ilani hadha din, baada tu ya kutangazwa dini hii ya Uislamu, hatta asbaha lilarabi qadamun fil hindi wa ukhra fil Andalus. Ni karni moja tu. Watu hawa nilowaeleza sura walokuwa, asema huyu tabia hizi ni karni tu baada ya kupewa hii dini, ukitahamaki guu moya liko India, guu moya liko Spain. Ndio hili. Baada ya karni moja tu Waarabu guu moya limeseta wapi? Fil Hind wa qadamun fil Andalus. Andalus ni wapi? Ni Spain. Subhanallah. Ni nini kilichowabadilisha vile? Ha? Al-Quran. Napopataka mimi ni hapa. Kitabu hiki tunaotembea nacho kimea misikitini, kiko katika kila nyumba, kiko katika kila mahala. Kama Ramadhani mathalan tutakihitimisha, wenye kuhitimisha mara tatu, wenye kuhitimisha mara moja, wenye kuhitimisha mara 10. Kitabu hiki kiliwafanya Waarabu guu akaweka India, guu la pili wakaliweka wapi? Spain. Kikawatoa kwenye watu wakihesabiwa ulimwenguni ni wanyama, wakawa ni walimu wa mwanadamu. Huyo ni nani? Ni Thomas Curran. Tumsikilize Renan. Nimalize hapa leo niende kwingine na nukuu huyu. Huyu asema pia, huyu si Muislamu, ni mzungu. Asema la makana libiladi al-arabi fi tarikhi al-alami siyasi wathaqafi wad-dini, hakukuweko katika kharita, mapu ya ulimwengu, hakukuwa na nafasi ya kuchorwa watu wankuli wa Waarabu. Hawana, hawamo, yani hawako katika kharitatul alam, katika mapu ya ulimwengu, si upande wa kisiasa, si upande wa kitamaduni na wa kistaarabu, si upande wa kidini. Hata hizo dini za kuozaoza ambazo haziyambo yambo za kifursi na za nini, yao pia ilikuwa yao ya kabila yao tu, hakuna itia wakilini dini ya kuabudu masanamu 360 ndani ya nyumba moja, pia ilikuwa haihesabiwi. Hawakuwa kabisa. Paka lini asema qabla dhalika al-inqilab al-mufajii, kabla ya kutokea yale mapinduzi ya ghafla. Mufaji yani ilikuwa asema yeye ameyaita mapinduzi ya ghafla. Tena amenena al-khariqi lil'ada, mapinduzi ambayo yako nje ya zipimo za kielimu. Khariqul ada ni miujiza kwa lugha ya kidini. Kitaka kunena miujiza kwa lugha za kielimu wenyewe hunena khariqul ada. Khariqul ada ni nini? Ni kitu kilichokwenda kinyume na ilivyozoweka.
Kila kitu kina mazoea, kisha ukenda kinyume na nini? Na mazoea. Mfano, mtu akitaka kusafiri kutoka hapa mpaka Mombasa, ndia zilizozoweka za kusafiri ni ima upande gari ama upande ndege ama upande jahazi. Yani kuna nyasila zinaohukumiwa na kanuni za kimaumbile za cha kuondoka kitu hapa kwenda pangine. Ama utembee kwa maguu hata kama mwezi, ama upande farasi, sawa wasila za kizamani. Lakini akaya mtu hapa akabebesa bebesa midomo, akasoma dua dua fulani, tukitahamaki uko wapi? Kwa hiyo huambiwa amekwenda Mombasa kwa kinyume ya kanuni za kimaumbile. Tumeelewana? Kwa hivyo kufika Mombasa kwa kinyume ya kanuni za kimaumbile kwenye misamiati ya kidini huambiwa nini? Hiyo ndio miujiza, kama ni yatoka kwa mtumi. Na kama yatoka kwa mtu ambaye si mtumi huambiwa karama. Karama na miujiza tofauti yake ni aliyofanya nani. Akiwa aliyefanya hudai utumi huambiwa miujiza. Akiwa aliyofanya hadai ni mtumi, ni mtu mwema tu, huambiwa nini? Ni karama. Sasa Nabii Isa anapokuja kumwandika mtu hameinye kwenye upaa wake akamsomea, akiondoa mkono kukamia nyee, tutaambia Nabii Isa ule alikuwa aweza kwa ulimwengu wa yeo kwenda kwa hawa wataalamu wa madaktari wa kumeza nyee, atamezwa nyee kwenye upaa wake kupitia kanuni za kimaumbile, umezwa yeo. Ama atapewa dawa fulani, ukipaka kwa miezi 6 zitafanya nini? Zitamea. Lakini zile zatembea kulingana na kanuni za kimaumbile. Lakini aje mtu tu kama Nabii Isa amwandike mkono, akiondoa nyee zimefanya nini? Zimemea. Tutanena nyee zile zimemea kwa kinyume ya kanuni za kimaumbile. Nafikiri mmenielewa. Sasa huyu Renan asema mabadiliko yalofanywa na Qur'ani na mabadiliko yalofanywa na Mtumi kuwabadilisha Waarabu, kuwatoa katika shafa hufratin minan nar, kama ilivyonena, wako kwenye tobwe la moto, au fi dhalalin mubin, kama Qur'ani, akawaeta mpaka guu liko India, guu liko wapi? Spain, kwa muda wa karni moya. Asema ni khariqun lilada. Haya ni mambo yako kinyume na kanuni za kijamii na kanuni za kisiasa. Twakubali sisi nchi yaweza kutawali ulimwengu mzima, lakini kuanza sufur paka ijengwe, paka iwe superpower, paka iweke guu lake, pengine kwaweza kuhitajika miaka 500, miaka 600 mpaka 700, lakini si miaka 50 na miaka 60. Aendelea anena khariqun lilada alladhi sara bihi alarabu umma. Kwa Uislamu ndio Waarabu walistahiki kuwa mkuli wa taifa. Kabla ya Uislamu walikuwa hawastahiki kuwa mkuli wa taifa. Mubdia, mbunifu. Ibdaa leo ni nini? Kuwa na sifa ya ubunifu wa kuanzisha. Arabu wale jamanini, walokuwa wakiketi asubuhi huanga masanamu yao, wakishtuka leo ndio wamekuwa huzungumza nadharia za falak, wamekuwa ndio huzungumza nadharia za utabibu, yao ndio wamekuwa huzungumza nadharia wa hakadha. Mubdiatan, wabunifu. Amaliza maneno yake nifunge, walam yakun lijazirati alarabi sha'nun fil quruni alula, haikikuwa kile kisiwa au bara Arabu na hisabu yoyote na shani yoyote katika ziza za historia kabla ya kuetwa mtumi na kabla ya kupewa Qur'ani. Hapa ndipo ndugu zangu napotaka tuelewe maneno haya, tuiambie sisi nafsi zetu, si Waarabu na kila anayojiita Muislamu, akiwa ni mtu binafsi ama akiwa ni jamii ama akiwa ni taifa. Suluhisho liko wapi? Suluhisho liko kwenye kurudi katika matimbuko ya fakhri yetu, katika misingi ya maendeleo yetu ya kihakika. Na narudia, twaweza kurudi kwenye Qur'ani, lakini tukarudi makosa pia na tusione mabadiliko. Na haya inshallah nitakuja kuyaeleza mbele hapa katika moja, kukiregesha kitabu hiki kiweze kulelea umma katika malezi ya kijamii ni kukirudisha kwa namna alivyokileta Mwenyezi Mungu, si kurudisha aya 50 tu katika maelfu ya aya. Manake sisi sute, sitaki kumwekeza mtu chanda, na mimi naweza kuwa ni mmoja na wewe na mwingine, kila mmoja ana sehemu yake ya Qur'ani amewekeza. Kuna watu kwamba taka Qur'ani yetu bwana, huyu ana dhiki za kimaisha, watu watoe zaka, yeye uangalia upande ono. Yeye kuwetwa Uislamu kwake kwenye jamii ni matajiri kufanya nini? Kutoa zaka. Kwa hiyo sasa ataka nini? Lakini haoni pia kukueta Qur'ani katika jamii ni watu kufanya kazi. Hizo hazioni. Yeye huona watu nkusaidiana tu. Maisha ya Uislamu yamepangwa nkufanya nini? Nkusaidiana. Mmoja tume akishakuwa milionia yatugawanyie. Chama, mashallah ule Muislamu Allah. Yani kuketi tukilaza watu tu. Naam, Uislamu umeambia matajiri watoe zaka. Uislamu umewaambia wenye uwezo wasaidie watu. Lakini Uislamu umetuambia sisi hakuna masala ya kuketi kungoja mtu atajirike aya tugawanyie. Uislamu tuambia waquli amalu, fanyeni. Uislamu umetuambia anailalia jasho la mwenzake mal'unun. Mal'unun man alqa kallahu ala nnas, amelaaniwa anayetupa mzigo wake kwa wengine. Huyo ni mal'unun. Hizi pia za kazi yetu kwenye jamii. Kama mume na mke, mwanamume kubwa ataka Uislamu upeko kwenye familia kutabikishwa ile fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Ye Uislamu wote kwake, kuna wanawake hawana dini hawa bwana, wanawake wa sasa watakaje wawe na dini bwana? Qur'ani imenena fankihu ma taba lakum minan nisai. Qur'ani imetuambia tuoe wake wawili, watatu, wanne. Yani wewe Uislamu wote wa familia umeuona kwenye kuoa wake wawili tu, ha? Ehe, kwenye kuwajibika na mkeo, kwenye kuwajibika na vijana zako, kwenye akhlaqi zako, ha, Uislamu hakuna hapo. Na mwanamke naye kwa upande wake Uislamu wote auona kwenye nafaka tu. Kuna wanaume, hawa wanaume wameambiwa rijalu qawwamuna ala nisa. Siwezi kupiga mifano mingi jamanini. Na wafanyikazi hivyo hivyo, ukienda kila mahali utakuta kila mtu ataka kuieta Qur'ani na Uislamu kwenye maisha kwa kadri ya kumbenefit nani yeye, tena kwa angoli yake. Bas, hono si Uislamu waweza kutuamsha. Sisi tumeelewana vizuri sana. Uislamu unaoweza kutuamsha ni Uislamu utakao kubenefit jamii, utakao kuboresha nini jamii, sio utakao kumboresha fulani ama fulani ama fulani. Hapa ndipo mahala nataka tupaone sana katika masala kama haya. Sasa tuje katika sehemu yetu ya tatu. Tumejua jamii ya Kiarabu. Sehemu ya tatu ni suala la uliza mahia maalimu wa khasaisu wa sumatu ania, ni zipi sifa maizi zinazotofautisha malezi ya Qur'ani na malezi ya mifumo mingine? Kwa sababu leo tukiingia katika nyanja za kitaaluma kuna mifumo mengi ya kulea jamii na kila mfumo wasema sisi ndiyo suluhisho. Mbali na mifumo mikubwa ya kifilosofi na mifumo ya kisiasa, ya kiuchumi, Kuna na mifumo ya kimalezi pia, ambao mmoja katika madaktari alikuwa anamsoma bado, nilikuwa naandalia topic ya mbee jana usiku, kwa namsoma kuhusu malengo. Asema katika matatizo makubwa tulionayo leo, na haya maneno pia kuna research, huyu daktari ni Mwarabu, nitakuja kuwanukulia, lakini kuna na research moja imefanywa hapa Kenya, imefanywa chini ya usimamizi wa kitengo cha utamaduni kilioko chini ya balozi ya Uingereza. Ilitumia kama maprofesa watatu hivi wakaifanya hii research ya Uislamu Kenya. Na niliwahi kuambia maneno haya, lakini kila siku nawakumbusha, nataka angle nyingine. Iko hii research niko nayo mimi. Waliangazia sehemu tatu kuhusu Uislamu Kenya, kisha nitamrudia ule daktari. Waliangazia uongozi, waliangazia education na masala ya utangazaji. Topic zilikuwa tatu. Wakazungumza mpaka hizi integration nini. Upande wa utangazaji wakazungumza, ilikuwa wakati huo bado hakujawa na TV, sasa hivi kumeanza na TV. Walizungumza hizi FM hizi za Mombasa, Iqra, sijui nini. Walipofika kwenye uongozi wa Waislamu Kenya, walisema katika tatizo kubwa tuliloligundua katika ile research yao ni kwamba wenye elimu ya Kiislamu Kenya hawana ujuzi wa kuongoza, na wenye tools za kuongoza hawaujui Uislamu. Hii ni katika conclusion. Na wao walikuwa wakianalyze hizi zinazoitwa SUPKEM, sijui Council of Imam, NUPKEM, kuna nani tena? Sharti uzitwalii maana yake uzifahamu. Ziko tele hizi tungu mzima. Sasa ukitaka kuingia kwenye hizi organization, wataka kuwa chairman, wataka kuwa secretary pale, wataka kuwa treasurer, kuna elimu fulani, mfano moya mwanzo uyue na kizungu angalau. Maana yake tunayo maradhi paka minutes zitaandikwa kizungu. Kugawanywa topic za kuzungumzwa zitaandikwa kizungu. Sasa wewe utakuwaje chairman huku Mwembe Tetu ambia hapa amemaanisha nini huyo? Jamaa atakuona nzuka, utawekwa nyuma. Kutakuya ayuwa kizungu na Uislamu wa alfube. Hamuwaoni nyinyi? Sitaki kumdara mtu, ha? Sitaki kumdara mtu. Sasa wengi leo, na hii research imefanywa yazungumza maneno haya, walioko katika mamlaka ya kuongoza mabaraza ya Kiislamu wasema ni watu hawana elimu na misimamo ya Kiislamu, hawakuleleka kwenye ruhu ya Kiislamu, lakini kwa sababu wao wajua mambo ya kuandika andika proposal, wajua mambo ya kuandika kitu fulani, imebidi wawe wao ndio watafanya nini? Watatuongoza. Hawa wajuao ahkami za fiqhi na udhui na salati na qadai na nini, ukamwambia bata kuandika proposal, andika ripoti ya hiko chakula ulopoa kuwawanya Ramadhani, pia matatizo hawezi kukiandika. Sijui tumeelewana vizuri sana. Huyu daktari ataka kuja hapo pia asema matatizo makubwa hata hawa wasomi wa Kiislamu wamezoketi kuandika zitabu za kueleza mfumo wa malezi ya Qur'ani, wengi wamegraduate ma university, wamesukwa akili zao ki university, waisoma Qur'ani kwa zipimo wamezopewa na nani? Na wazungu. Hatari iko hapo. Hata wao pia bila ya kujua washafremiwa. Kwa sababu gani? Na hii ndio big problem ambayo watu watakuja kufahamu. Watu kama China, watu kama Iran, watu kama Russia, watu kama Turki hawakubali. Ukitaka kupambana na wazungu, sharuti uamue asikuunde akili yako kutoka uko na miaka 3, kisha uitumie elimu aliyokupa kupambana naye. Ndio utawaona hawa hawataki kuzungumza kizungu, Hawataki curriculum zao, wataka kumtengeneza mtu wao kwa lugha yao na kwa mifumo yao. Na angaliani, kila alofanya hivi ndo ameweza kupambana na wazungu. Kila anayejaribu kupambana na wazungu lakini kwa kutumia knowledge yao, lugha yao, zipimo zao za kifikra, wewe huwasambazia itikadi zao bila kujua. Wamekuframe, wamekuunda miaka 20 shekh. Ndio ile niliwaambia jana, Taha Hussein asema tumetengenezwa, hatuwezi kuyaona mambo mpaka wanavyoyaona wao. Mpaka sisi mashekhe, mpaka unene kizungu hapa ndio yawe. Lazima hata mimi ni mmoja. Ukanena neno la kawaida tu yao Kiswahili haliwi na uzito, lakini mpaka ulitie strategy, sio? Lakini ukamwambia mtu tutengeneze mipango ya kupambana, si neno la kitaalamu hili, sawa? Mpaka utie neno la nini? La kizungu. Hiyo yamaanisha nini? Hata kama hatukusoma skuli, lakini tuko kwenye mazingira hayo hayo. Ndio yuzi nikimwambia jamaa, nafikiri uko hai Mr. Maronga, wengi katika nyinyi mmesoma kwa Mr. Maronga. Sisi tulipokuwa vijana hatukusoma skuli, lakini nyimbo zote alikuwa akiwaimbisha vijana skuli tulikiziimba sisi, hata kama hukwenda skuli, kwa sababu zilikisambaza bwana tumbo mwenye shamba, sio? Alipanda mnazi. Hizi nyimbo za Mr. Maronga zikia mpaka mipirani, zikia mpaka chuoni, tukiziimba. Angalia ile athari, tukiwasikia nani wale wendao skuli. Nazikumbuka nafikiri wale waliosoma kwa Mr. Maronga. Hivi ndivyo system ilivyo. Hasa huyu asema tunapokwenda kutafuta mfumo wa malezi kwenye Qur'ani ni lazima tujue kwamba hunu ni mfumo tofauti, una miondoko tofauti na watembea katika zipimo tofauti na mifumo mingine, na tusikubali copy paste. Yani tusitukue mfumo wa wazungu tukaja kwenye Qur'ani tu kuutafutia aya kuuthibitisha. Kuna tofauti. Kuna wakati wewe waamua hunu ndio msimamo, kisha ndio uenda kwenye Qur'ani, kuna aya inaweza kusaidia msimamo huu. Sasa hapo wewe waitumia Qur'ani kuthibitisha misimamo yako, huendi kwenye Qur'ani ikupe misimamo yake. Sasa ndio hizi mtanisubiria sasa, naingia kwenye zipimo za kielimu na tuingia kwenye mada. Ni sifa ndio zaitwa khasais, au wengine waziita sumat, au wengine waziitaje maalim. Ni zipi? Na kwa wawezao kusoma zaidi, mimi nitazifupisha. Tafuta kitabu cha Sayyid Qutbi. Sayyid Qutbi akiita khasaisu tasawuri lislami, sifa maizi za Uislamu ni zipi? Mimi nimejaribu kutukua kwake, kuzifupisha na kuengeza engeza ya hapa na pale. Kwanza, mfumo wa malezi wa Qur'ani katika sifa yake ya kwanza maizi ni arrabbaniya. Arrabbaniya, hiyo sifa ya kwanza, na leo nitasimama hapo peke yake. Ni nini arrabbaniyin? Rudi katika suratu Ali Imran mwanzo aya ya 79. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vipi? Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuwani nyinyi Waislamu, kuwani ni watu mwaitwaje? Rabbaniyun. Takuja kuisherehe. Mlango wa rabbaniyuna ni upi? Ni milango mingapi? Miwili. Bima kuntum, mukisomeshe hichi kitabu kwanza, mukisomeshe, yani kazi yenu ni kukisambaza kitabu hiki, si kusambaza mifumo ya wengine.
Ni kusambaza mifumo ya kitabu hiki. Bima tuallimuna alkitaba, kwa kazi munayoifanya ya kukifundisha kitabu hiki cha Qur'ani. Kufundisha kwa maana pana, kutoka mwalimu wa kufundisha alfube mpaka mwalimu wa kufundisha ulumi alqur'ani na tafsiri. Tusimtoe mmoja, tangu kuanza kukutamsha mpaka nini. Lakini sifa hii haiwezi kupatikana mpaka iweko kabla yake sifa nyingine, ndio ya pili. Na hamuwezi kuwa walimu wa kukifundisha hichi kitabu mpaka mwanzo muwe na nyinyi mulikipigia ondo, mukafanya nini? Mukakisoma kisawa sawa. Wa bima kuntum tadrusun. Sawa jamani, nini? Kunu rabbaniyin. Mutakuwaje rabbaniyin? Tuallimuna alkitaba. Mutawezaje kukifundisha kitabu? Bima kuntum tadrusun, muwe mulikisoma. Kwa hivyo yoyote, hakuna ubaguzi kwenye Uislamu, ana haki ya kukifundisha hichi kitabu, lakini sharti ni moja: keti ufanye nini? Ukisome, usikipande kwa yuu, kisome kisawa sawa, kiuli ukiue, keti ufanye nini? Ukisomeshe. Ukifanya kazi hizo utakuwa rabbani. Rabbani ni nini? Sheikh Yusuf al-Qaradawi asema arabu arrabbani, kama wanavyosema wataalamu wa lugha, ni masdar sinai, ni neno limezoundwa, halina kanuni kwenye lugha ya Kiarabu. Kiarabu ina kanuni zake, lakini hili limeundwa undwa, na hiyo iko kwenye lugha ya Kiarabu, kama kuunda ile mahia, sijui hawia, identity nini. Asili yake ni mtu anasibishwao na Rabu. Kama unaposema Makiyu ni mtu wa wapi? Ni nisbatun ila Makka, sio? Ni mtu wa Makka. Qurashiyun ni nisbatu ila wahakadha. Lamiyun ni mtu wa Amu, sio? Ukitaka kunena hiyo, ukitaka kunena mtu wa Mungu utanenaye Rabbaniyu. Tupo jamanini? Yani ni nisbatun ila Rabb, yani Allah. Kwa hivyo unaposema ana rabbani, mimi ni mtu wa Mungu, mambo yangu hutukua kwa Mungu. Kwa hivyo tunaposema sifa ya malezi ya Qur'ani, sifa ya kwanza ya Qur'ani haikuwekwa na mtaalamu, haikuwekwa na bunge, haikuwekwa na kitengo chochote, haina nafasi ya majamii bunge kuja kubadilisha wala kuongeza wala kupeka mbele wala kurudi nyuma, bali ni manhajun rabbaniyun mahad, ni mfumo unaotoka kwa Mungu peke yake, hakuna nafasi ya mtu mwingine kuongeza chake. Bas, funga hapa. Na hapa sasa Sheikh Yusuf al-Qaradawi na hata Sayyid Qutbi na wengineo wasema kukubali kwamba Qur'ani ni rabbani ina sehemu mbili. Wakati utanimalizikia, lakini nitawamalizia kesho. Rabbaniyatul masdar na rabbaniyatul ghaya, kwamba chatoka kwa Mungu. Pili, malengo tunapotaka kwenda anaoyaweka ni Mungu, si mimi na wewe. Leo kuna walimu hapa, na hata kama hakuna walimu wote, kuna na watu wamesoma katika sekta ya education, na ndio hii tunazungumza sisi masala ya malezi. Kitu cha kwanza muhimu katika education, sawa kwa anayeweka curriculum, syllabus, mpaka kubreak kwa mwalimu anayekwenda kusomesha wakati akitengeneza scheme, wakati akitengeneza lesson planning ya mwezi ya kesho, kitu cha kwanza ni nini? Malengo. Haina maana yoyote somo lolote kulisomesha ama curriculum yoyote ama syllabus yoyote kama hujahadid malengo yako ni nini. Mimi nimeingia kusomesha, mimi nataka kusomesha hili somo geography kwa muda wa miaka 8 kutoka class 1 mpaka 8 ama kutoka form 1 mpaka form 4. Mtoto akimaliza form 4 atakikana amefika wapi? Hayo ndio malengo, objectives, sio? Sasa kule makoleji mkisomeshwa, Mkifika katika topiki hii ya malengo, kuna mahala huulizwa ni mategemezi gani yanayotegemewa kubaini malengo. Okay, wewe kama mtaalamu wataka kuweka malengo, utategemea nini? Utakuja tu nene katika lengo la kwanza kuangua kunazi, katika lengo la pili ni kuondosha ufukara, katika lengo kama vile sisi tuketea nene, jamani, kichama chetu malengo vipi? Lengo la kwanza wewe uona hii kadha ule ufikiria. Sasa wategemea resources zipi? Yani basema poleni nawatia kwenye zetu za elimu, lakini ndio mtakuja kuifahamu Qur'ani yenu ni kitabu aina gani. Wanasema mategemezi ya kwanza katika kuweka malengo ya kielimu ni ile alfalsafa tarbawiya, ni ile philosophy yenyewe ya nini, ya education. Sasa aloiweka philosophy ya education ni nani? Ni mkomunisti ama ni mtu wa nini, wa magharibi, ama endelea mpaka mwisho. Pili, wanakwambia ni mazingira ya kijamii, culture ya jamii, utamaduni wa jamii. Kuna mambo kadha wa kadha. Sisi tunaposema manhaji ya Qur'ani ni rabbani, anaotuwekea objective za kufika kwenye malengo si mtaalamu, si mwanafilosofi, si mwalimu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokuja kubreak yale zile program za Qur'ani za kutulea, yeye ndio hutuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina. Objective ni nini ya Allah? La'allakum tattaqun. Tupo jamanini? Anapokuja kutuambia aqimu salata, akatuambia objective nini ya Allah? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tupo jamanini? Anapokuja kutuambia sisi la taqrabu zina, lengo ni nini? Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Umenielewa jamanini? Hizi katika ilmu huku ni usomeshwa kule kwenye education, sisi huku usomeshwa huanguliwa usulul fiqh, ndio hizi. Hizi ndio zile huamkuliwa ilalul ahkam, maqasidul ahkam. Hizi hukumu za kisharia zimewekwa nyuma, zina maksad, na mara nyingi mwapotea hapo. Wakati umenishia nitasimama hapo, tawapa mfano. Mungu ameweka eda kwa sababu gani? Kuna watu wakwambia ili ajulikane hana mimba. Siku hizi dakika 5 tu daktari atakwambia hana mimba, sio? Sasa mpaka muwe watulivu sana kuzitafuta objectives za nani aloziweka Mwenyezi Mungu ni zipi. Sasa ikiwa tutanena limewekwa eda ili tumuyue mwanamke ana mimba ama hana mimba, sayansi leo itakuja kuvunda hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kama kwenye mwezi inshallah nitakuja kueleza, je, sayansi yavunda hukumu ya kuangalia mwezi ama haivundi? Tupo vizuri sana. Ikiwa ni hiyo, hapo hatuna haja ya eda, tutaondosha eda, kwa sababu idha irtafaa alhadaf irtafaat alwasila, hadafu ikipotea chombo cha kufikisha pia upotea. Sijui tumeelewana vizuri jamanini? Lakini ni hivyo ha. Kuna lengo kubwa zaidi ya hapo kuliko masala ya kujulikana ana mimba ama hana mimba. Mfano leo utakuta watu wakwambia utaalamu umeendelea, nyinyi mtaketi mpaka lini muangalia nini muona huyo uona? Sayansi itatuambia Jumatano nini? Ni Ramadhani kuisha. Nataka kukuuliza kitu kimoya. Mwanamke akiwa kwenye haidhi, ha? Na siku zake ada ni ngapi? Ni 7. Anaita dhatu adatin adadia. Akimaliza siku zake akapata tahara, imezidi siku 10 akaona damu, fiqhi itamwambiaje? Itamwambia ni haidha ama ni istihadha? Daktari atasemaje? Tutafuata rai ya daktari ama rai ya fiqhi kunena hii ni haidha ama si haidha? Ha, jamani, manipata nalenga wapi? Hakuna nafasi ya daktari, hatumkosoi. Sayansi ya jua yaweza kuambia hii ni haidha ama si haidha. Zipimo za kifikihi hazitaki rai ya daktari.
Nitakoma hapa nisirefushe sana, insha Allahu taala kesho tutaendelea. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.